TV nzuri Mola katutunukia, vipindi vyao vizuri vya dini ya Islamia. TV nzuri Mola katutunukia, vipindi vyao vizuri vya dini ya Islamia. Wanatoa wasiwasi migogoro.
Africa TV2.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu. Ni Mkojani bin Darweshi Tarabushi katika kipindi chako pendwa kabisa cha Africa TV imepita hapa. Bado tupo hapa, tuko hapa, tunataka tukujulishe vingi vizuri ambavyo uvifahamu na vile unavyovifahamu. Ngoja nikapiga story na washikaji zangu nikiwa naona wapo katika maeneo yao ya kazi, wakiendelea kufanya kazi zao za halali, wakijitafutia riziki zao wenyewe, wakiamka na afya njema. Asalamu alaikum. Kwema mashehe, hali zenu wa afya? Aha. Bwana wewe unafahamika kwa jina la nani wewe?
Mimi naitwa Kelvin Ezekiel.
Kelvin Ezekiel. Shekhe safi sana. Wewe unafahamika kwa nani?
Pascali.
Pascali. Na kwako Mufti?
Bin Darwesh, mimi naitwa Rajabu Hamisi.
Rajabu Hamisi. Baba vipi?
Safi bwana.
Kwema shekhe wangu? Hebu sogea hapa kidogo mbele ya kamera.
Kwema shehe.
Bwana unakufahamu kwa jina la nani wewe?
Mimi naitwa Fadiga bwana.
Fad Gaban.
Ya.
Hapa tupo wapi kwa faida mtazamaji?
Hapa kidogo mwisho hapa.
Kigogo Mwisho.
Yeah.
Bwana wewe ni mkongwe hapa Kigogo Mwisho hapa. Hivyo hili neno Kigogo Mwisho lilitokana na nini?
Gari zilikuwa zinageuzia hapa yani, ndio mwisho wa magari yani.
Ndio mwisho wa magari.
Yeah.
Na hapa kwa nini paliitwa Kigogo? Kwa faida kidogo tuipate, labda ulishe kusikia kwa nini hapa pameitwa Kigogo.
Hapa kigogo kwa ajili ya mti hapa kuna kigogo kikubwa hapa huyu hapa.
Mti huu ndo tangu enzi hizo.
Ndio enzi hizo.
Bwana cameraman, waonyeshe huo mti toka enzi hizo, huu mti upo na kulikuwa na kigogo kikubwa. Kwa hiyo hapo ndo palipatikana jina la Kigogo Mwisho. Na kipindi hicho daladala zinatoka mjini zinaishia hapa kwenye hicho kigogo kikubwa. Wengi unasikia tu Kigogo Mwisho, Kigogo Mwisho, lakini wewe hujui kwa nini pameitwa Kigogo Mwisho.
Pole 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 pole. Pole sana.
Asanteni jamani, napokea na rambirambi zenu.
Haya, sawa.
Kama unafika hii hapa ni Africa TV, sisi tunahusika katika kuandaa vipindi vya dini ya Kiislamu, kukumbushana mambo mbalimbali ya Kiislamu. Sawa shekhe wangu? Haya, lakini nikasema bwana, hapa wanangu nataka niwape zawadi ya t-shirt. Lakini sasa t-shirt yangu yenyewe kwa sababu sio nyingi, nikasema nitoe kijiswali kidogo tuchangamshane, au sio bwana? Mimi naamini vitu vingi tumesikia katika dini. Kuna nabii aliwahi kumezwa na samaki. Nadhani hiyo story unaijua. Kuna nabii aliwahi kumezwa na samaki. Huyo nabii jina lake ni nani?
Huyo Nabii Musa anakuwa huyo.
Nabii Musa. Ulitaka kupatia hivi. Ulitaka kupatia hivi. Nani mwingine anajaribu? Bwana, hebu njoo.
Upo?
Mambo vipi?
Fishi.
Safi kwema.
Kwema.
Wewe unaitwa nani?
Naitwa Doni Master kaka Mwarabu.
Kaka Mwarabu.
Ya.
Sasa kaka Mwarabu, kuna nabii aliwahi kumezwa na samaki. Huyo nabii anaitwa nani?
Jina lake limenitoka kidogo.
Bana, nani anajaribu? Hebu jaribu. Jaribu. Huyo nabii hiyo story mbona maarufu sana jamani, nabii alimezwa na samaki. Nabii huyo, wewe unaitwa nani?
Ibrahim.
Kwa faida mtazamaji.
Naitwa Alifa.
Alifa. Nabii huyo ambaye alimezwa na samaki.
Anaitwa Ibrahim.
Ibrahim. Ani kidogo. Kidogo. Nabii Yona.
Yona.
Hapana. Hapana bado. Nabii gani?
Nabii Musa.
Nabii Musa. Hapana bana. Hapana. Hapana. Nabii Musa hajamezwa na samaki. Kuna nabii aliwahi kumezwa na samaki. Huyo nabii.
Swali gumu sana hilo.
Bwana jepesi bwana hilo bwana.
Gumu bwana, swali gumu sana bwana hilo gani?
Hilo bwana linaimbwa sana hilo. Huyo nabii kasha kumezwa na samaki, mimi nitakuwa nani sasa?
Hakuna bwana Mkojani bwana, hakuna bwana.
Yupo. Yupo, siongee uongo wallahi, siwezi kuja kufanya vitu vya uongo, mambo ya dini ya yupo.
Sasa nani?
Wallahi wa billahi yupo.
Nani?
Sasa ndo tutulie tumjue.
Wewe dini simekaa Butwalibu wewe.
Abu wewe
Abu Twalib. Sheikh wangu, hebu kwa faida ndugu yetu anaanza kubisha, kuna nabii aliwahi kumezwa na samaki.
Yupo, lakini mimi amenitoka kwa kweli.
Lakini yupo.
Yupo.
Mimi nataka usiondoke bwana mpaka umjue huyo nabii.
Hapa mimi ndo maskani kwangu, nitaondokaje mimi?
Mpaka tumjue mimi na wewe huyo nabii yupo. Mzee wangu kwema?
Ase kwema.
Salamu alaykum bwana.
Wa alaykum salam.
Bwana, unaweza kutusaidia hapa, tunamtafuta nabii jina lake aliyowahi. Yuko wapi? Njoo sheikh wangu, njoo, njoo.
Nimerudi tena.
Nasema hivi.
Naam, naam, naam.
Kuna nabii aliwahi kumezwa na samaki.
Naam.
Je, huyo nabii jina lake anaitwa nani?
Yusuf.
Ah, yani kidogo. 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 Hapana. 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 Tulia bwana, tutapata jibu bwana.
Tupate jibu.
Tupate jibu. Yuko wapi Sheikh? Yuko wapi? Yuko wapi? Yuko wapi? Wewe unampa mwenzio majibu alafu unajificha. Bwana, hebu kamera moja iende pale. Pale kunaonekana ndo kuna mtu anatoa majibu. Hapa bwana, hii ni TV ya Kiislamu. Tunaandaa maudhui ya Kiislamu katika kukumbushana, kupeana elimu katika vile ambavyo vidogo vidogo tulivyojaliwa. Ni kazi ya Allah.
Tena wengine heshima elimu hatuna ndugu.
Hiyo hiyo ndugu.
Sasa niongee nini mimi elimu sina ndugu yangu.
Ah, hiyo hiyo ndugu. Swali lenyewe jepesi tu bwana, unaweza ukatusaidia. Kuna nabii aliwahi kumezwa na samaki. Ushawahi kusikia anaitwa nani huyo nabii?
Bwana, na kama nakumbukumbu bwana Yusuf.
Yusuf. Hapana. Hapana. Na mimi nitamtaja. Nitamtaja sasa nina zawadi bwana, mimi Sheikh, wewe unafahamika kwa jina la nani?
Naitwa Rajabu.
Rajabu. Hebu tusaidie hilo jina la huyo nabii ambaye aliwahi kumezwa na samaki.
Ni Yusufu.
Hapana.
Allahu Akbar.
Hapana. Hapana.
Bwana, tutajie. Tutajie bwana sisi.
Tutajie. Tumeshindwa eh?
Tumeshindwa. Hebu tutajie.
Bwana, kwa faida ya watu wote, huyo nabii ambaye aliwahi kumezwa na samaki anaitwa Nabii Yunus. Nabii Yunus, sio Yusufu. Wengi walikuwa wanasema Yusufu. Nabii Yunus. Umekubali?
Nimekubali bwana, Nabii Yunus.
Nabii Yunus. Kwa hiyo kule kote tulikuwa tunakosea. Ni Nabii Yunus. Aha, bwana tumepata majibu ya swali letu, nabii aliyowahi kumezwa na samaki anaitwa Nabii Yunus. Mimi sina la ziada, nikitokea maeneo ya Kigogo mwisho hapa na kunywa kahawa na tuli hapa alikasusu huna. Kuna kahawa na tangawizi. Kasusu hamna. Ah, supu. Ah, mimi nilikuwa nataka likasusu tu. Mimi nikifika maeneo haya mujarabu. Mujarabu bwana. Mimi bwana watu wananifahamu kwa jina la Mkojani. Mkojani bin Darwish. Tanga, Mombasa, kote kuna ndugu zangu, Zanzibar, kote kwangu. Mimi Mgunya. Mgunya. Ne? Mdigo. Mdigo.
Kwa sababu kutoka Gombero mpaka Mombasa sio mbali.
Ah, sio mbali, ndo momo, ndo momo. Ndomo. Basi jamani, mimi niwache muendelee na majukumu mengine. Mimi nilikuwa nataka kasusu. Sasa shaka wangu mimi nakufundisha ujanja, weka na kasusu.
Kuna Waarabu aina mbili. Kuna Waarabu weupe na Waarabu weusi.
Weusi ndio sie.
Sisi Waarabu weusi. Kwa hiyo kaa na asili yetu shekhe.
Ni kweli.
Hakuna shekhe. Kama mjarabu hakuna shekhe. Basi kama
Bwana, hebu bwana. Hebu njoo useme hapa. Njoo bwana.
Jana umepata tuzo, afu leo umetoka kwenye jukwani maana yake.
Basi bwana, wape kahawa ya 5,000. Kahawa ya 5,000. Na hapa tupate zawadi basi hata mifuko hii. Kwenda kuweka kitoweo eh. Haya, na mzee wetu naye basi babu naye apate hapa. Kitoweo unaweka humo mifuko ya Africa TV. Jamani, kahawa bei gani hiyo? 5,000 inatosha hiyo. Babu anakupa kijana. 5,000. Tena na mimi niwekee kimoja katika hiyo 5,000. Niwekee tangawizi.
Tie kimoja, tie kimoja.
Humo hamna kitu bwana. Nitie kimoja.
Tie kimoja, tie kimoja. Tie kimoja bwana. Kafumaniwa huyo.
Anakimbia huyu. Anakimbia huyu. Una hivyo. Sio mchezo.
Vijana wa Tanga.
Mwambie hivi, Tanga nyumba Mwakinyo, nyumba Bakari Nondo Mwamnyeto.
Umeelewa hiyo mambo yamebadilika sasa hivi. Nyumba Mwakinyo, nyumba Bakari nani?
Kinyo Bakari Nondo Mwamnyeto. Mwamnyeto Nondo.
Mwamnyeto, huyo huyo.
Sasa huyo huyo.
Wewe mtu wa wapi?
Inshallah.
Wewe asili yako wapi?
Na asili yetu Mbeya.
Mababa Morogoro haya. Morogoro bwana, Morogoro bwana, Morogoro.
Mbeya. Ah, Mbeya.
Morogoro ya wapi?
Mpogoro Mruguru. Wewe wapi? Wa Mroka?
Mimi Mluguru, lakini
Mroka wapi? Geita.
Ndio wajua huko.
asili yangu mimi Mluguru.
Mruguru wa wapi wewe?
Asili yangu Tukuyu.
Tukuyu.
Ni Mluguru wa Mkuyuni.
Mkuyuni. Ile kama Kibangile Mkuyuni unatafuta nani?
Ukitoka na hapa naingia Morogoro, Kiloka, Msumbizi, Mkuyuni, naendelea mbele Kisaki,
Morogoro, Kiloka, Mkuyuni, Kisaki, Mitumi, Mvuha, Matombo,
Mbuha. Lakini mimi hasa
Msalabani, Chanzoka, Chanzuru. Bwana, mimi sina mengi bwana. Nashukuru sana.
Hii TV nzuri Mola katutunukia, vipindi vyao vizuri vya dini ya Islamia. Hii TV nzuri Mola katutunukia, vipindi vyao vizuri vya dini ya Islamia. Wanatoa wasiwasi migogoro.